Sasa kudhihirisha mbele ya wana nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji wa busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi utakalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Baada ya mahojiano hayo tuliyoyasikia, mteule atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu tayari kwa kuweka ahadi ya utii kwa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amina.
Mhashamu Baba Askofu, nikuombe urudi kwenye kiti chako cha awali. Yatafanyika sasa maandalizi ya sehemu ambayo mteule atajilaza kifudifudi, na sisi wengine tutakuwa tumepiga magoti tayari kwa kusali sala ya litania ya watakatifu kuendelea kumwombea.
Tupige magoti.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane,
Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili ummiminie mtumishi wako baraka na Roho wako, nguvu na neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu katika akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huduma yako wanaoteseka na kusumbuka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Naomba tuketi. Baada ya sala hii ya litania kwa watakatifu, kadri tulivyosikia, Mhashamu Baba Askofu atamwekea mteule mikono juu ya kichwa bila kusema neno. Kwa hiyo tunamkaribisha mteule apige magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu. Baada ya Baba Askofu kumwekea mikono, watafuata mapadri wote tuliokuwepo humu ndani tukifanya tendo hilo hilo. Baada ya kumaliza kumwekea mikono mteule, itafuata sala ya kumweka wakfu. Karibuni mapadri.
Nikuombe urudi tena mbele ya kiti kilichopo mbele ya altare, tayari kwa kusali sala ya kumweka wakfu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele,
Wengine tupige magoti.
Wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika kazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilizoanza na kukua kwa namna ya ajabu ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako. Uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mjibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika lile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongoza waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa, watu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadri. Utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu. Asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe mtumishi msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na enee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusii huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Sala hiyo, huyu sasa sio Shemasi Fulbert, sasa ni Padri Fulbert Herman Ngonyani. Sasa kudhihirisha hilo, anavikwa rasmi kipadri. Padri yule aliyepadrishwa mwaka huu, mwenzake mwanashirika atafanya kazi hiyo kushirikiana na paroko hapa kumvika vizuri stola hiyo ambayo ilikuwa imefungwa kimshazari, itafungwa vizuri. Kisha hapo atavishwa kasula. Naomba wakati wa zoezi hili waimbaji tusindikize wimbo. Waimbaji tusindikize wimbo wakati wa tendo hili. Waimbaji tusindikize wimbo wakati tendo hili linatendeka. Walau beti moja, beti moja, beti moja. Naomba tuketi. Naomba tuketi tusikilize kinachoendelea. Baada ya kuvikwa mavazi rasmi ya kipadri, Padri Fulbert sasa atapakwa mafuta ya Krisma takatifu viganjani.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Naomba waimbaji tusindikize zoezi hilo kwa wimbo mpaka watakapomaliza kunawa ile mikono iliyopakwa mafuta.
Nanawa maji.
Hamjaleta
Limao.
Sasa tendo linalofuata baada ya kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma, Padri Fulbert anapewa vipaji vya mkate na divai atakavyokuwa anatolea kila siku altareni.
Kristo Bwana kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki alitoa mkate na divai. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baada ya kukabidhiwa vipaji hivyo vya mkate na divai, kinachofuata sasa ni kumtakia amani, busu la amani. Sasa wanaohusika hapa, najua wengi au wote tungetamani, sasa tufanye tu wachache wafuatao: Mhashamu Baba Askofu mtoa daraja, mwakilishi wa shirika lake, niwaombe wazazi baba na mama na paroko wake toka parokia Lionja, Baba Ernest Chikawe. Waimbaji tusindikize kwa wimbo zoezi. Basi mapadri wote tumeruhusiwa pia kuja kumtakia heri na pongezi padri wetu.
Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu aliye kwa Mungu, aliyezaliwa kwa mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekea kuume kwa Baba, atakuja tena kwa kuwahukumu wazima na ufalme wake hautakuwa. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa. Na sadiki takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na uzima wa milele.
Tuketi. Hatua inayofuata ni liturujia ya Ekaristi Takatifu, tukianza na matoleo.